Ya mbinguni. Njoo Roho, njoo Roho, njoo Roho.
Shughulikia mambo yanayokuzuia kustawi kiroho na kimwili, ili ulifikie kusudi ulilokusudiwa na Mungu hapa duniani. Shughulikia mambo yanayokuzuia kustawi kiroho na kimwili, ili ulifikie kusudi ulilokusudiwa na Mungu hapa duniani. Ninaposema ulifikie kusudi, maana yake uyafikie maisha ulioandikiwa, uifikie elimu uliyokusudiwa, ufikie uchumi uliokusudiwa, ufikie viwango vya utumishi, viwango vya kiroho ulivyokusudiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza kuzuia usistawi na vinaweza kuzuia usifikie kusudi. Niliwahi kufundisha mahali na nikawaambia watu, kuna watu wanaishi duniani na yako mambo yamewazuia kufikia kusudi la Mungu. Na nikasema watu hawa siku wakifa, wakifika mbinguni wanaweza wakapatwa na mshtuko mkubwa, na inawezekana wakifika kule mbinguni wakafa tena. Sasa sijui wakifa kule mbinguni wanaenda wapi? Sababu ukifa duniani tunasema unaenda wapi? Manake watafika, wataonyeshwa faili. Naomba wanaotafuta pa kukaa wakae. Watafika, wataonyeshwa faili na Mungu. Bwana asifiwe. Mama, naomba ukae. Watu wanakushangaa wewe wote. Anamchukua mjukuu wake. Bwana asifiwe. Nikasema kuna watu wataonyeshwa faili kule mbinguni la maisha waliokuwa wamepangiwa. Ataonyeshwa majumba yake, alafu hajawahi kuwa na nyumba hata. Ataonyeshwa utajiri wake, hajawahi kuwa tajiri hata kipindi kimoja. Ataonyeshwa kama ni magari yake, ataonyeshwa viwango vya utumishi alivyopangiwa, kwamba ulikusudiwa kuhubiri mataifa yote, alafu hajawahi kuhubiri hata kwenye jumuiya. Kwa hiyo kuna watu wakionyeshwa hilo karatasi watapata mshtuko mkubwa. Na kwa hiyo kuna vitu vinaweza kuzuia usifikie kwenye kusudi la Mungu ulilokusudiwa. Na nimeongea vitu vingi ambavyo vinaweza kuzuia, na leo tunaendelea. Jambo lingine ambalo linaweza kuzuia ustawi wa maisha ya mtu kiroho na kimwili ni uwepo wa madhabahu za miungu ya giza au uchawi. Narudia tena jambo hili ambalo na lenyewe linaweza kuzuia maisha ya mtu au watu yasistawi kiroho na hata kimwili. Jambo hilo ni uwepo wa madhabahu za miungu ya giza au uwepo wa madhabahu ya miungu ya giza au uchawi. Uwepo wa madhabahu ya miungu ya giza au uchawi.
Bwana asifiwe. Katika eneo unaloishi, ikiwepo madhabahu ya Mungu wa giza au akiwepo wachawi, na wasipotokea watu au mtu wa kushughulikia hiyo madhabahu, wa kuvunja na kuharibu na kuondoa hiyo madhabahu, uwe na uhakika watu wa hilo eneo hawatastawi kiroho wala kimwili. Hata kama hao watu wanaokaa hilo eneo hawajui kwamba kuna madhabahu au hawajui kwamba kuna wachawi, kutokujua kwao kwamba kuna madhabahu za giza hakuifanyi madhabahu ya giza kuacha kufanya kazi zake. Bwana asifiwe. Kama hilo eneo pamewahi kuletwa mganga, pamewahi kujengwa madhabahu ya kichawi, pamewahi kutambikiwa, pamewahi kutolewa sadaka za mizimu, na hakuna mwanafamilia au mwananchi wa hilo eneo aliyewahi kusimama kwa damu ya Yesu akabomoa na kubadilisha, uwe na uhakika hiyo madhabahu, hata kama walioko hapo walizaliwa hawajui, hiyo madhabahu bado inaishi. Bwana asifiwe sana. Lazima atokee mtu au watu watakao kuja kutengeneza mazingira, kubomoa hiyo madhabahu, kuiharibu na kuiteketeza na kusimamisha madhabahu ya damu ya Yesu. Bila hivyo, hiyo madhabahu itadili na maisha ya watu kiroho na kimwili, itaharibu ustawi wa watu. Watu wataandikishwa shule, lakini hawatastawi kielimu. Watu watalima, lakini hawatastawi kiuchumi. Watu wanaweza wakaokoka, lakini hawastawi kiroho. Kwa nini? Madhabahu iliyoko mahali ndiyo inayoamua aina ya maisha ya watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ukinunua eneo la shamba, usikubali kufanya jambo lolote bila kuitia damu ya Yesu kwenye hilo eneo. Ukihamia nyumba, labda ulikuwa umepangisha eneo hili, ukahamia eneo lingine, jifunze kuijenga madhabahu ya Mungu kwa damu ya Yesu na kuvunja madhabahu za giza. Ukimwandikisha mtoto shule, labda darasa la kwanza au chekechea, au amefaulu anaenda sekondari, jifunze kuitia damu ya Yesu, kwa sababu hujui kwenye hiyo ardhi kuna Mungu wa madhabahu gani. Kama yuko Mungu wa madhabahu ya giza, uwe na uhakika atadili na ustawi wa watoto kwenye hiyo shule. Lazima apatikane mtu mmoja wa kushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwepo madhabahu ya miungu ya giza au uchawi kwenye eneo Unalofanya biashara, na usipoishughulikia kwa neno, sala na sadaka, uwe na uhakika hiyo madhabahu haitasema kwa sababu haujui hatukushughulikii. Madhabahu ya giza unajua haujui, itakushughulikia tu. Yaani ni sawa na mtu uende nyumbani kwa mtu, alafu huyu mtu ameandika kwenye mlango wake nje getini, usiingie mbwa mkali, alafu wewe hujui kusoma. Yaani ukiingia yule mbwa hajui kwamba hujui kusoma. Hata sema huyu mama hajui kusoma, atakushughulikia ipasavyo. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo madhabahu ya giza. Kama hakuna mtu aliyewahi kuiondoa, kuibomoa, hiyo madhabahu itaendelea kufanya kazi na kujitambulisha kwamba ipo, na namna inavyojitambulisha ni kuzuia watu wasistawi kiroho au kimwili, ni kuzuia watu wasistawi kielimu, kiuchumi. Na ndio maana utaona wako watu wamewahi kufanikiwa kwenye eneo hili, wakawa wanasafirisha mizigo, kupakia magari na magari kwenda Dar es Salaam, maisha yakawa mazuri, lakini leo wako wapi? Madhabahu imewaambia njoo kaa hapa. Maanake moja ya kazi ya madhabahu ya giza ni kuhakikisha hakuna mtu anayefanya kitu cha tofauti na waliotangulia. Kwa hiyo unahitaji kupiga hatua, ujenge nyumba ya maana, ufanye biashara, uwe na hela. Hiyo madhabahu itakwambia sikiliza, shangazi zako walipita, hakuna aliyefanya hivi. Baba zako walipita, hakuna aliyefanya hivi. Babu zako walipita, hakuna aliyejifanya kiherehere. Unaenda wapi? Rudisha miguu hapa. Ile madhabahu inawachorea mstari, mnakuwa mnafanana wote. Kwa utafurukuta, utapambana, utaenda sijui wapi, utaenda Arusha, mambo yanakunyokea. Wewe umeanza kujenga nyumba, umeanza kupaua, watu wanakuangalia tu, unaanza kujenga, unaanza kushaini, kitambi inakuja, madhabahu inakuambia subiri kidogo. Ghafla unashangaa mtu amerudi hapa nyumbani, safari za kwenda baa zinakatika, anakuwa na safari ya kwa mazumbu nyumbani, kwa mazumbu nyumbani. Maisha yanabadilishwa, anafananishwa na wazee wake waliotanguliwa. Anaambiwa hapa kwetu ni pombe ya miwa tu. Kule mjini simejifanya unakunywa bia nini nini, njoo hapa kwetu ni miwa boha. Madhabahu ya giza ikiwepo mahali, haitaruhusu mtu yoyote afanye kitu cha tofauti. Unahitaji kusoma. Unaona mtoto wako anabidii kusoma, anaenda sekondari huyo, anapepea huyo, anaenda huyo, lakini madhabahu inamshikilia, inamfuatilia. Unaweza kushangaa amefika form 4, amefika form 2, amebeba mimba. Si kila aliyebeba mimba ni muhuni.
Madhabahu inaweza kutengeneza mwanaume akupe mimba ili ukwame. Unashangaa amerudi nyumbani, unalea wajukuu. Unabaki tu story. Mtoto wangu huyu nilimpata nilipokuwa form 2. Manake adui amekatisha ili mtu asistawi. Anaweza akaendelea, akaendelea, baadaye unaona huyo kijana, huyo mtoto anakataa kusoma. Kwa nini hutaki kusoma? Mimi sitaki tu kusoma. Sielewi, mwalimu akiingia sielewi. Sasa unataka nini? Nataka ni na nini nikasomee cherehani. Anaingia kwenye cherehani, cherehani yenyewe hamalizi. Anajifunza cherehani hapo, mara amepata mtu kabebwa Arusha. Arusha unafanya nini? Nipo nipo tu, nipo nipo tu, mara ametoka Arusha West. Anafunga funga magunia ya viazi kule na karoti, mara amerudi kijijini. Anakuja hapa, atafuta msambaa mwenzake, mnapiga vigelegele, ameoa watoto 6. Madhabahu inamwambia unaenda wapi wewe kiherehere, kaa hapa. Na mzazi unaweza usijue, moja ya kazi nyingine ya madhabahu ya giza ni kufunga macho ya watu wasishtuke uharibifu unaotokea. Unaweza kuona ni kawaida kawaida, kumbe ni madhabahu ya giza. Madhabahu ya giza ikiweko kwenye eneo la kanisa, haiogopi kanisa kama wanakanisa hawatasimama kuiharibu. Yaani haiogopi msalaba eti madhabahu ya giza. Yaani eti kwa sababu msalaba hapo juu useme itaondoka, kama hakuna waliowahi kuishughulikia. Naweza mkashangaa ustawi wa kanisa unaharibika. Mnapanga jambo, unashangaa ile madhabahu inatengeneza makundi kati ya washarika. Wanaanza kulipiga vita jambo, wanalipiga vita jambo, mpaka linakuja kupotelea. Nasema yani tulikuwa na mpango wa kujenga kitu fulani. Kumbe madhabahu ina kazi ya kusambaratisha, ya kukausha, ya kumaliza ustawi kwenye kila eneo. Unashangaa sana mchungaji anashirikisha jambo, mnaitikia kwa nguvu, amina mchungaji. Lakini mkitoka nje, ninyi mnakuwa kinyume cha mchungaji. Madhabahu inawafarakanisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana nawaambiaga, ukiona pale mtaani kwako kuna mtu ana kijumba cha mzuka, usiseme shauri yake. Ingia iitie damu ya Yesu mpaka hiyo madhabahu iondoke hilo eneo. Bwana asifiwe. Na wengine wameileta hiyo madhabahu wenyewe kwa kwenda kwa waganga au kuwaleta waganga nyumbani kwao. Rafiki, siku ukienda kwa mganga wa kichawi, na kuna watu ndio maisha yao. Yaani hata akila maharage akivimbiwa tumbo kinguruma akashaenda Gemai. Yaani ni ushirikina shirikina tu. Yaani maisha yake ni kutegemea waganga. Ukienda kwa mganga unaikabidhi nafsi yako na familia yako kwenye madhabahu ya giza. Ukimleta mganga nyumbani au kwenye biashara, mganga anachokuja kufanya ni kuondoa madhabahu ya Mungu aliye hai, alafu anajenga madhabahu yake pale. Kwa hiyo hata kama hayupo, Anakugeuza kuwa wakala wa madhabahu ya giza. Ni kama anajenga kibanda, kama usajili laini, M-Pesa, sijui Halo Pesa, vile vibanda vyao. Kwa hiyo akija kwako kwenye ukoo wenu, kwenye nyumba yako, hata kama alifanya hilo zoezi usiku kwa siri na asubuhi ukamchomoa mapema, uwe na uhakika alijenga madhabahu ya Mungu wake pale na akaibomoa madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi kwenye familia wanaoteseka, wanaoumia, wanaopata shida, iko madhabahu ya giza walikozaliwa, walikolewa, au wanakofanya biashara, au wanakosali. Lakini tumekuja na damu ya Yesu jioni ya leo. Nasema tunayo damu ya Yesu jioni ya leo ya kubomoa madhabahu za giza zote. Hata kama wako wachawi wamekaa ardhi ya viti, wamekaa kwenye mitaa yetu, watake wasitake wataondoka. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako kama ni mchawi jiandae kufyatuliwa. Bwana asifiwe sana. Uwepo wa madhabahu ya miungu ya giza. Wengine familia zao hazistawi, maana waliotangulia waliwahi kuleta waganga nyumbani, waliwahi kwenda kwa waganga, na hiyo madhabahu hakuna aliyewahi kuivunja. Yaani madhabahu ya giza bwana ikiwepo mahali, hata kama hilo eneo lina fursa kubwa kiasi gani, hautaona kuendelea. Ndio maana utashangaa, unaweza kufika mahali kwenye kijiji, ndoa za watu wa hilo eneo, ndoa za watu wa hilo eneo zinafanana zote. Unaweza kufika mahali kwenye kijiji au kwenye mtaa, wote hakuna aliyewahi kuoa kwa maana ya utaratibu mzuri. Wote walibebana kwenye mwenge, kwenye mkesha wa Krismasi, walibebana, hawakukubaliana. Kumbe ni mpango wa madhabahu iliyoko ile eneo unaamuaga aina ya maisha. Au wote hakuna mwenye ndoa yenye amani, kila mtu anaugulia maumivu yake. Mume wako anakucharaza, anakutandika, anakupiga, anakuvunja mguu. Unakimbilia kwa mama mkwe, yaani mama, mume wako ananitesa jamani. Kakufanyaje? Kanivunja mguu. Anakuambia mbona umevunjwa mguu? Mwenzako hili bega unaona liko hivi. Ni baba wako huyu amelivunja bega hili. Kwa hiyo unarudi tu mwenyewe unasema, "Hey, kumbe ndio fashion." Unashangaa familia wote ni walevi, na ziko familia ni walevi mpaka wanawake. Yaani ni walevi, vijana ni walevi wote. Juzi tulipita hapo njiani na mchungaji, njia kutoka ya Malawi, tukakuta kijana mzuri kabisa mdogo yuko anagaragara pembeni ya barabara kalewa. Na sijui kwa nini wakilewa wanaimba nyimbo za kitabuni.
Uko wapi, e Mungu wangu, nimalize mwendo salama.
Ni kijana mdogo lakini anagaragara hapo chini kalewa pombe jioni kabisa saa 1. Ukifuatilia.
Ukifuatilia utakuta ziko familia kwao wote wako hivyo. Yaani unakuta unafika hapa unakuta kaka mtu, dada mtu, wote wako hapa. Nikamwambia Mosi. Unakuta familia ni mafarakano, ni ugomvi, hawawezi kaa na kupanga jambo kama familia. Kumbe ni uwepo wa madhabahu ya miungu ya giza. Bwana asifiwe. Hata kama umeokoka unanena kwa lugha, yaani unashandaraizi hata ukiingia kwenye gari ya kwenda Lushoto mjini, kama utashughulikia madhabahu ya miungu ya giza, uwe na uhakika utabaki ukishandaraizi kwenye magari. Hakuna hatua utaenda, utabaki ukisema niliokoka miaka 30 iliyopita. Haya, umefanya nini? Nipo tu. Mambo zako unahitaji matunda. Mambo unahitaji kustawi. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie kwa jina la Yesu Kristo. Na hizi madhabahu zimewafunga mpaka watoto wenu tulioko mjini. Mtu anafika anaajiriwa mahali pazuri, anaanza vizuri, anaanza kusaidia na mama yake na baba yake, anaanza kusapoti maendeleo nyumbani, anaanza kujenga na msingi nyumbani. Lakini unashangaa ile madhabahu inampeleka. Unashangaa anaweza akamtumia mama yake hela asimamie jengo, mama akaila. Hahurumii kwamba ni mtoto wake apambane apate pa kuishi, anaila. Au unashangaa huyo mtoto kwenye kazi, ghafla anaanza kuharibu mwenyewe. Mama amenyooka, anaanza kuwa na tamaa, anaiba, alafu anafukuzwa, anarudi huko. Vipi mjini? Mama, mjini mambo ni magumu sana. Kuna nini kimetokea? Ni mishemishe tu. Kumbe kaiba, kakimbilia kwenye madhabahu ya kwao. Madhabahu imemwambia iba ili urudi nyumbani. Wengine kwenye familia hawawezi kuoa mke mmoja ikatosha. Na unakuta ni familia nzima, kuanzia babu mpaka watoto. Leo unakuta kaoa lakini hamalizi kuoa. Na anaweza akaoa akafunga na ndoa, mkala na mchele kanisani hapa, lakini kesho kutwa huko kwenye ndoa unasikia yuko na mtu mwingine huko, yuko na mtu mwingine huko. Unakuta kitoto kina masikio kama yeye huko Manolo, kitoto chake kiko huko. Yaani hatosheki, hamalizi kuoa. Muulize mwenzako, kwenu mnamalizaga kuoa? Na watu wanabaki sasa, yaani mtoto anapenda wanawake kama babu yake. Kumbe si swala la babu, ni swala la madhabahu inayotawala eneo. Bwana asifiwe. Isiposhughulikiwa, watoto wote wa hiyo ardhi watapita kwenye hiyo hali. Wengine wanaoa, wanaacha. Anaoa, anaacha. Anaolewa, anaachwa. Au wengine ndoa zinakuwa za mateso. Na wewe umekaa hapa mama, umeshasanuka Kabisa kwamba mume wangu oi nikaiawana. Huenda na huyo ambaye yuko na mume wako naye yuko kwenye semina anasikiliza, naye anasema sema baba. Huenda kila ukimuona unakasirika, unatamani umrukie, umng'ate ng'ate na kachumbari, lakini hiyo sio dawa. Unaweza ukamng'ata ng'ata na mume wako akaja akupige wewe, kwamba kwa nini umempiga Joyce? Kwa nini umempiga Joyce? Mambo yako yanakuhusu nini? Yaani akamtetea kahaba akakupiga mke. Nina habari njema, huenda umeugua sana na hiyo hali dada, mama, huenda umeshajua, huenda hata huko kwenye kikundi, labda kikundi cha nini cha kwaya, unaimba kabisa, lakini kila mkipiga step na mwenzako akifanya, unasema wewe unapiga step unachukua mume wangu. Yaani unapiga step wewe unamuona mume wako tu ndani yake. Mungu anakuona. Haki ya Mungu. Na huenda mwalimu amewapa kuimba solo pamoja. Yaani wewe mke na huyo mwizi wote mmepangwa na jamaa limekaa hapo. Ya mimi dume la mbegu, dume la mbegu tahira wewe. Kwa kila mke solo. Washarika tuchangamkeni. Masoloisti wawili, mke na jambazi. Mtikise mwenzako mwambie saa ya wokovu imefika. Haleluya. Ndio maana tunaingia kwenye maombi. Ziko ndoa zina maumivu, Yesu analeta uponyaji. Ziko familia zina kilio, Yesu analeta uzima. Kwa jina la Yesu. Wako watu wameanza kuishi ujane na mume yupo, yaani ni ile tu, lakini tayari ni mjane. Mwambie mwenzako lazima tuishughulikie madhabahu ya giza ya kichawi iliyokamata ardhi yetu. Wengine ni magonjwa yasiyoisha, wanaugua magonjwa ya kurithi. Unasikia yani, jamani mtoto, jamani binti, unajua ameanzwa kama shangazi yake vile vile, yani tukamzika. Mwambie mwenzako haisaidii. Ndio tena mwambie haisaidii. Sababu wasambaa anaangalia, sasa ndio umefanya nini? Kitakachotusaidia ni kuimimina damu ya Yesu kwenye ardhi, ni kuachilia damu ya Yesu kwenye ardhi. Uwe na uhakika wako, wachawi watakimbia kwenye mtaa wako, wataondoka kwenye ardhi yetu. Damu ya Yesu itatawala. Bwana asifiwe. Mtikise mwenzako mwambie lazima ivunjike madhabahu ya giza. Mtikise tena mwambie lazima ivunjike. Hata kama mchawi aliyeshikilia hilo eneo ni Mjomba wako tutamshughulikia. Hata kama huyo aliyeshikilia madhabahu, oh, ni baba mkwe, yuko baba wa mababa anaitwa Yesu, anakwenda kuleta mapinduzi, anakwenda kuleta heshima. Hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako, sababu kuna watu wamekaa kwenye familia, kumbe kikulacho kumbe yaani unapambana kutafuta mchawi, kumbe unaishi naye hapo hapo. Mwambie mwenzako tutakula nao sahani moja. Kwa jina la Yesu Kristo, lazima ijulikane Yesu wa Nazareti yuko hapa. Eliya aliwahi kusema, na ijulikane leo kwamba yuko Mungu katika Israeli. Nami nasema na ijulikane leo yuko Mungu viti, yuko Mungu Tanzania, Mungu asiyezuiliwa na mizimu, atapindua viti vyao. Hata kama kuna miti imejengwa kwa ajili ya ibada za kimizimu, itadondoka kwa jina la Yesu. Waje kuona watu kwenye familia wamepewa agizo, huu mti, huu mti, oh, mtu asiguse. Mwambie mwenzako tutagusa. Kwa nini usiguswe? Kwa nini? Nimewahi kwenda kuomba kwenye familia moja hivi kule Machame. Hiyo familia ilikuwa hawavuki miaka 40 na wanadondoka wanakufa. Mwanamke akienda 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 akifika 40 na 48, ajali. Wanaume wanaenda wanaenda wanaenda, mara sijui amepata shida gani, kisukari huyo. Hawavuki miaka 40 kwenda 50. Dada mmoja akashtuka, akaona nini? Na walikuwa wanakufa kwa kufuatana. Dada mmoja akaona sasa huyo aliyekufa tunamzika, kijiti kinaelekea kwangu. Kwa akapiga simu, mtumishi, naona kama nakaribia. Kwa nikampa maelekezo na Mungu akatupa kibali, tukaenda kule kwao. Nikaona kweli makaburi, utafikiri ni makaburi ya kanisa, yamejengewa makubwa. Kila ukisoma fulani uko ule, fulani alizaliwa mwaka amekufa, alizaliwa mwaka, hawajavuka miaka 40 na. Roho Mtakatifu akaniambia, mwambie akupeleke mahali wanaponawia miguu. Nikamwambia nipeleke, akanipeleka kwa nyumbani kwao kwa pembeni hivi. Kuna lile jiwe la kufanyia. Hata huko silipo. Kumbe lile jiwe ni madhabahu. Na wanasema ni la miaka na miaka, liliwekwa sijui na babu gani. La kufanyia nini? La kunawia miguu. Shetani ni mjanja nyie. Alafu Mtoto aliponiambia waambie waling'oe. Ile ndio nikamwambia na wenzake walioko pale. Mmoja akasema, samahani mchungaji, tuliwahi kuambiwa na babu sijui wa wapi kwamba lising'olewe.
Nikamuuliza babu yuko wapi? Alishakufa. Nikasema sasa hapo unaongea na aliyeko hai. Mimi nasema ling'olewe. Kwa wakaanza kutafuta jiwe na jembe, wakaling'oa. Walipong'oa lile jiwe ndani kabisa, tukakuta karatasi ya nailoni ina damu mbichi, imefungwa damu, imekaa miaka na miaka iko huko. Lakini tukakuta mafundo 14 yamefungwa kwenye kikamba hivi kirefu cha nguo, fundo la kwanza, la pili, mpaka mafundo 14. Tukayafungua, kila fundo lina watoto wa ile familia waliokufa na walio hai. Unaitwa uchawi wa mafundo. Kwa hiyo walikuwa wanakufa kwa kufuatana na mpangilio wa yale mafundo. Isiposhughulikiwa hiyo madhabahu, rafiki, mtakufa kama kuku. Tukaomba, tukapasua pasua ile jiwe, tukaitia damu ya Yesu, na mpaka leo mauti imekoma kwenye ile familia. Na yule dada aliyenitafuta alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam kwenye kampuni moja. Kwa kile Mungu alichofanya, akaona bora niende nikasomee kabisa uchungaji. Sasa hivi yuko chuoni mwaka wa 3. Anaandaliwa kuwa mchungaji ili akaendelee kupambana na madhabahu za kwao. Bwana asifiwe sana. Haleluya tena. Madhabahu ya giza isiposhughulikiwa itazuia ustawi. Uwepo wa madhabahu ya giza. Kitabu cha Waamuzi 6:11 mpaka 27. 6 6 Waamuzi 6:11 mpaka 27. Ngoja nielezee tu. Utakuta familia moja ya mzee anaitwa Yoashi. Alafu utakuta mtoto wao wa hiyo familia anaitwa Gideon. Biblia inasema malaika wa Bwana akaja akaketi, akamweleza Gideoni, akamwambia ya kwamba Gideoni, wewe ni shujaa. Alafu Gideoni akaanza kujibishana na malaika, akamwambia hapana, mimi sio shujaa, umekosea. Kwa sababu huo ushujaa unaoniambia kwenye familia yetu hakuna hicho kitu. Sisi ndio watu masikini kabisa kwenye familia. Sisi ndio watu duni, na mimi ndio mtoto wa mwisho. Na hapa ninapeta ngano hapa kwenye shinikizo, nimejificha, ninawaogopa Wamidiani. Huo ushujaa unaoniambia ninao uko wapi? Manake madhabahu iliyokuwepo pale ilikuwa imebadilisha maisha halisi ya kina Gideoni na familia yao yaliyoandikwa kwenye faili la mbinguni, ikaumba madhabahu nyingine ya kuwafanya wawe duni, kumbe wao ni mashujaa. Wakabishana mpaka baadaye malaika anamwambia, ili ujue wewe Gideoni ni shujaa, na katika wewe ndiye utawaokoa watu wa familia, utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Ili ujue wewe ni shujaa, fuata maelekezo haya. Akamwambia, iko madhabahu ya baba yako Yoashi, ya mzee wako aitwaye Yoashi. Hii madhabahu imejengwa tangu zamani, utakapoishughulikia ukaivunja, alafu ukajenga madhabahu ya Mungu aliye hai, utaona huo ushujaa ninaokuambia, manake utastawi. Biblia inasema ule mstari wa 20 kwenda kule 27, anazungumza anasema, Gideoni akaogopa kuivunja madhabahu mchana, Akaiendea usiku, akaivunja. Alipoivunja akajenga madhabahu ya Mungu aliye. Kilichofuata baada ya kuiharibu ile madhabahu na kujenga madhabahu, maana huwezi ukavunja madhabahu bila kujenga. Kwa sababu nini kitakutetea sasa? Kwa sababu madhabahu zinakuwaga na mashambulizi. Ukivunja madhabahu ya kichawi ina mashambulizi. Kwa hiyo kitakachokutetea ujenge madhabahu nyingine kwa damu ya Yesu, ili wakija kukushambulia wakute umejificha kwenye damu ya Yesu. Alipoivunja, Gideoni akaanza kustawi, akawa mtu mkubwa na akawapiga Wamidiani. Nini kimefanyika? Ameondoa uvuli, ameondoa madhabahu iliyokuwa inawazuilia kumiliki na kutawala. Kuna watu mko hapo, tukivunja madhabahu za hapo kwenu, utaanza kuona majina ya watoto wenu yakitajwa chuo kikuu kwa jina la Yesu. Tukivunja hiyo madhabahu, utaanza kuona waliozuiliwa kufanya biashara wakianza tena kupeleka mizigo Dar es Salaam, Nairobi, kila mahali. Tuwapate matajiri kwenye eneo la kwetu, tuwapate watu wakubwa eneo la kwetu. Tutawarudishia nguvu yao ya kiroho kwa jina la Yesu. Baba zako, tutaichaji hiyo betri ndani yako kwa damu ya Yesu. Malizia Wathesalonike wa kwanza 2:18. Tesalonike wa kwanza 2:18.
Wathesalonike wa kwanza 2:18 anasema 2:18.
Wa kwanza
Kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 anasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
2:18. Sikiliza hiyo Kiswahili. Huyu anayeongea ni mtumishi wa Mungu aliyejaa mafuta, anaitwa mtumishi wa Mungu Paulo, aliyeandika nyaraka kuliko watumishi wengine, kuliko mitume wengine. Biblia inasema anatuma ujumbe, anawaambia watu ya kwamba tazama, si kwamba hatutaki kuja kwenu, tulishapanga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini hatukuweza kuvuka kuja kuwasaidia. Kwa nini? Shetani alituzuia. Anachozungumza hapo, anazungumza uwepo wa madhabahu ya giza uliokuwepo kwenye eneo, uliokuwepo mahali, ukawanyima kabisa kwenda, ukawazuia kwenda. Wako watu madhabahu imewazuia kwenda kielimu, imewazuia kwenda kibiashara, imewazuia kuolewa, imewazuia kuoa, imewazuia kupata watoto, imewazuia kuvuka mipaka. Uje kuona familia unakuta wote watoto wa kike wote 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 wamezalia nyumbani, wote wametembea kwenye maisha. Au mwingine mpaka ili aolewe mpaka azae kwanza nyumbani. Mwingine kama ni wa kiume ili aoe mpaka kwanza aharibu, aanzie kwenye mfumo wa madhabahu, alafu ukifanya hivyo sasa kaoe. Anasema shetani akatuzuia. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba nimalizie hivi. Utajuaje kwamba kuna madhabahu ya nguvu ya giza au kuna uchawi kwenye eneo unaloishi au unalosali au unalofanya kazi? Moja, dalili ya kwanza Itakayokuonyesha kwamba kuna nguvu za giza. Utaanza kuona watu wa hilo eneo wanapenda ushirikina, wanapenda kwenda kwa waganga au kuleta waganga, au utaona watu wa hilo eneo. Ishara nyingine ya pili, utaona kuna watu wanazushiana uchawi mara kwa mara. Fulani, oh, ni mshayuja. Wow. Kwenye familia yetu iliyopewa kutawala, kwenye familia yetu hiyo madhabahu iliyozuia lango la ndoa, iliyozuia lango la uchumi, lango la afya, ewe madhabahu, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu.
Iliyopewa kutawala kwenye familia yetu, hiyo madhabahu iliyozuia lango la ndoa, iliyozuia lango la uchumi, lango la afya, hiyo madhabahu ivunjike, ivunjike kwa jina la Yesu, ivunjike kwa damu ya Yesu.
Hiyo madhabahu iliyoleta mafarakano kwa wanandugu, kwa familia, hiyo madhabahu ivunjike, ivunjike kwa jina la Yesu.
Hiyo madhabahu iliyoleta mafarakano kwa wanandugu, kwa familia, hiyo madhabahu ivunjike, ivunjike kwa jina la Yesu.
Hiyo madhabahu iliyoweka mpaka, iliyoweka mpaka ili tusifanikiwe kibiashara, kiuchumi, hiyo madhabahu vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Hiyo madhabahu iliyoweka mpaka, iliyoweka mpaka ili tusifanikiwe kibiashara, kiuchumi, hiyo madhabahu vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi ya Lushoto, ewe ardhi ya Lushoto, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi ya Lushoto, ewe ardhi ya Lushoto, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe ardhi ya Lushoto, chochote kilichofanyika, matambiko yaliyofanyika, ibada zilizofanyika, damu zilizomwagika, sadaka zilizotolewa kwa miungu ya kichawi, ewe ardhi, tapika, tapika, tapika hizo damu, tapika hiyo laana, tapika hivyo viapo, tapika hayo majina ya familia yetu yaliyozikwa, yaliyofukiwa kwenye ardhi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ewe ardhi ya Lushoto, chochote kilichofanyika, matambiko yaliyofanyika, ibada zilizofanyika, damu zilizomwagika, sadaka zilizotolewa kwa miungu ya kichawi, ewe ardhi, tapika, tapika, tapika hizo damu, tapika hiyo laana, tapika hivyo viapo, tapika hayo majina ya familia yetu yaliyozikwa, yaliyofukiwa kwenye ardhi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ewe ardhi ya Lushoto, niachie, niachie, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia utumishi wangu, achia maisha yangu, achia ndugu zangu, achia wazazi wangu, achia maisha yangu, achia chochote ulichokamata kwenye familia yetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ewe ardhi ya Lushoto, niachie, niachie, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia utumishi wangu, achia maisha yangu, achia ndugu zangu, achia wazazi wangu, achia maisha yangu, achia chochote ulichokamata kwenye familia yetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mahali popote jina langu lilikopelekwa kwenye madhabahu ya kichawi kwa kujua na kwa kutokujua, hiyo madhabahu ya kichawi, pokea moto, pokea moto, pokea moto.
Mahali popote jina langu lililopelekwa kwenye madhabahu ya kichawi kwa kujua na kutokujua, madhabahu ya kichawi, pokea moto, pokea moto, pokea moto, achia jina langu, achia jina langu, lazima nifanikiwe, lazima nifanikiwe,
Achia jina langu, achia jina langu, lazima nifanikiwe, lazima nifanikiwe, lazima Siri au kwa wazi, kwa kujua na kwa kutokujua, huo uchawi uliofanyika kwenye maisha yangu ukanizuilia kustawi na ukazuilia watu wa familia yangu kustawi, ewe uchawi niachie. Enyi majini niachieni. Enyi mapepo niachieni. Enyi mizimu niachieni. Mimi sio mali yenu, mimi sio wa kwenu. Leo hii, tarehe ya leo, ninakataa mambo yenu, ninakataa madhabahu za giza, ninaambatana na madhabahu ya Mungu aliye hai, inichomoe kila mahali nilipokamatwa maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila mapepo yaliyojificha ndani yangu, kila majini yaliyojificha ndani yangu, sasa hivi ninairuhusu damu ya Yesu iingie ndani yangu, iungane na damu ya mwili wangu, ikatengeneze moto wa kulipua kila ufalme wa giza ulioko ndani yangu, kila ufalme wa giza ulioko ndani yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kuanzia leo nimekombolewa. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mikono kifuani. Haya, tuimbe wimbo wa taifa, wimbo wa taifa, alafu tutaombea viongozi wetu. Tukishamaliza tutaingia kwenye kazi ya kushughulikia madhabahu. Ngoja tumalize habari ya nchi yetu. Nchi ya Tanzania inahitaji maombi kuliko mnavyofikiri. Nchi ya Tanzania tunahitaji kumwomba Mungu sana. Kwa hiyo unapoombea Tanzania, unapomwombea Mheshimiwa Rais, muombee. Na unapomwombea rais au nchi, vua vazi la uchama. Vua vazi la uchama. Tunaombea nchi. Tunaombea nini? Nchi. Kwa hiyo vua vazi la uchama. Muombee rais kwa sababu huna rais mwingine. Rais wako ni huyu. Muombee waziri kwa sababu huna waziri mwingine. Waziri wako ni huyo. Muombee mbunge kwa sababu hauna waziri mwingine, mbunge mwingine, mbunge wako ni huyo. Na baada ya maombi haya, Mungu ataitembelea Tanzania sana. Atawaondoa maadui wote walioko kwa siri kwenye taifa la Tanzania. Atabomoa vikundi vya siri vilivyo kinyume na nchi na viongozi wa serikali ya Tanzania. Yako makundi ambayo Mungu atayafichua yaliyo kinyume na serikali ya Tanzania. Kwa maombi yetu jioni ya leo, weka mikono kifuani. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Mungu ni ngao zetu, Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Kiti uwe nani, lakini kiongozi katika serikali, sogea huko mbele, sogea huko mbele. Viongozi wote walioko, una nafasi yoyote kwenye serikali ya Tanzania, sogea mbele. Uwe ni nani kwenye serikali, sogea mbele. Njoni kabisa huku niliko, huku niliko, jipange mstari hapa hapa, huku njoni madhabahuni kabisa, huku hapa hivi, hapa hapa, jipangeni kwa mstari hapa. Viongozi wote wote wote, lakini pia watumishi wa Mungu walioko, kama mchungaji yuko hapa, mama mchungaji pia njoo, wainjilisti walioko, la Mungu ibariki mara moja, alafu tutaendesha maombi sasa. Mungu ibariki Tanzania, dumisha, dumisha uhuru na umoja wake wake kwa waume na watoto. Tanzania, Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Sema Bwana Yesu, Tanzania ni ya kwetu, umetupa kuwepo Tanzania, nchi nzuri, nchi iliyobarikiwa, nchi teule, nchi njema, nchi iliyojaa mema.
Bwana Yesu, Tanzania ni ya kwetu, umetupa kuwepo Tanzania, nchi nzuri, nchi iliyobarikiwa, nchi teule, nchi njema, nchi iliyojaa.
E Bwana Yesu, sisi wa Tanzania, sisi wa Tanzania tuna jukumu, tunayo dhamana ya kuombea nchi yetu, ya kuombea viongozi wetu.
Ee Bwana Yesu, sisi wa Tanzania, sisi wa Tanzania tuna jukumu, tunayo dhamana ya kuombea nchi yetu, ya kuombea viongozi wetu.
E Bwana Yesu, tunaamini kwa jina lako utatusaidia Watanzania.
Ee Bwana Yesu, tunaamini kwa jina lako utatusaidia Watanzania.
Angalia rais wetu, mbariki rais wetu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania.
Angalia rais wetu, bariki rais wetu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania.
E Mungu Baba, mlinde katika mipango yake, katika maamuzi yake, msaidie aamue kwa hekima, aamue kwa busara, aamue kwa Roho wa Bwana.
Ee Mungu Baba, mlinde katika mipango yake, katika maamuzi yake, msaidie aamue kwa aamue kwa busara, aamue kwa Roho wa Bwana.
Mungu ukamuongoze katika kuongoza kwake, katika zamu yake hii anapoongoza taifa letu.
Mungu ukamuongoze katika kuongoza katika zamu yake anapoongoza taifa letu, msaidie rais wetu, mpiganie na maadui wabaya, mpiganie na maadui wabaya wanaoangalia nchi yetu, wanaoangalia nchi yetu kwa jicho
Msaidie rais wetu, mpiganie na maadui wabaya, mpiganie na maadui wabaya wanaoangalia nchi yetu, wanaoangalia nchi yetu kwa jicho baya, kwa jicho la husuda, mwepushie mitego mibaya.
la husuna, mwepushie mitego mibaya.
E Bwana Yesu, tunamwombea makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango.
Ee Bwana Yesu, tunamwombea makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango.
E Bwana Yesu, piganie, mlinde, linda afya yake, linda ofisi yake, mpe kufanya kazi yake katika uongozi wa kwako Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, piganie, mlinde, linda afya yake, linda ofisi yake, mpe kufanya kazi yake katika uongozi wako Mungu, katika jina la Yesu
Jimbo la Mlalo, Mheshimiwa Rashidi Shangazi. Mungu Baba, msaidie kwenye awamu yake hii anayotuongoza, achilia hekima na maarifa yatakayotupa maendeleo sisi wananchi wake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunawaombea wakuu wa mikoa Tanzania nzima, wakuu wa wilaya Tanzania nzima, wenye viti wote wa tarafa, wa kata, madiwani, viongozi wa vijiji, tunawaombea wote, mpaka balozi, mpaka mwenyekiti wa shina, tunawaombea wote na Watanzania wote. Nchi yetu ijawe na amani, ijawe na furaha kwa jina la Yesu. Hata zoezi lililoko mbele yetu, zoezi la sensa ya watu na makazi, tunaliombea hilo zoezi la sensa, hilo zoezi la sensa lifanikiwe, lifanikiwe, maana hilo ndilo litaisaidia serikali kupanga bajeti, kujua mahitaji ya wananchi wake kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Baba wetu, kwa hiyo Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba utusaidie wananchi wa Tanzania, zile imani potofu kuhusu zoezi la sensa, zoezi la sensa, tunafuta hizo imani, tunaachilia ari na mwamko na utayari wa wananchi kujipanga kuhesabiwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tumeomba hayo tukiamini ya kwamba wewe Mungu utaiongoza Tanzania kupitia viongozi wetu uliotupa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen. Niko tayari kwa ukombozi wa kila mzaliwa wa familia yetu popote aliko kwenye nchi ya Tanzania au nje ya Tanzania, popote aliko, maombi haya hapo alipo, awe amelala, amekaa, amesimama au anatembea, popote aliko, maombi haya yakaguse nafsi yake na kumkomboa na kumwondolea magonjwa na kumwondolea laana na kumkomboa kabisa na kila kizuizi kinachozuia ustawi kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, roho za uchawi, roho za uchawi, madhabahu zote zilizowahi kutambikiwa, zilizowahi kupewa sadaka kwenye familia yetu zikazuia ustawi, leo zivunjike, zivunjike. Kila aliyeko kwenye familia yangu ambaye yuko kwenye sehemu ya madhabahu ya giza au mchawi au mshirikina anayesimamia mambo ya kichawi kwenye familia yetu, anayeamini na kuyatumikia mambo ya kichawi kwenye familia yetu, anazo nafasi tatu.
Yuko kwenye ya madhabahu au ushirikina, anayesimamia
Aidha amrudie Bwana na aache kabisa mambo ya kichawi, atakuwa salama, au ahame mkoa wa Tanga, au akigoma kabisa, liko neno la Mungu limesema usimwache mchawi aishi. Tunatamka aokoke au ahame au aondoke kabisa kwenye maisha haya, apishe maendeleo yetu, apishe mafanikio yetu. Kila irizi na matambiko na uchawi uliofukiwa kwenye ardhi, uliofungwa kwenye miti, uliofungwa kwenye nyumba, mazindiko yote kwenye familia yetu yaliyojificha, tunaipeleka damu ya Yesu ikayapindue yote, ikayapindue yote hayo mazindiko, hayo mazindiko, huo Kumsaidia kila mtu aliyeshikiliwa. Na utaanza kuona hapa kuna watu kwenye familia zao Mungu amewakabidhi ufunguo wa kusaidia familia zao, lakini maroho ya familia yameanza vita na hao watu. Wengine ni waombaji, walipoanza kuomba tu kwenye hiyo ardhi, vita waliokutana nayo sio ndogo. Na wengine wamerudi nyuma kabisa, wameacha mambo ya wokovu na uamsho na maombi kabisa, ili wawe salama. Wengine Mungu ameweka ndani yao ufunguo kielimu, wasome ili wasaidie familia zao, lakini adui amevuruga akili ya wasomi. Kila kiongozi wa familia aliyekamatwa, kila mtu ambaye ni msaada wa familia lakini amekamatwa. Mungu wangu, na waona watu ambao ni msaada wa familia hapa wengi sana. Yaani wengine ni msaada wa familia alikoolewa, vita anayoipigwa kwenye hiyo familia ni kwa sababu ametumwa hapo kuleta msaada. Utaanza kuona mapepo yakipigwa hapa na majini yakipigwa hapa na uchawi na mizimu iliyokamata. Utaanza kuona waombaji wakifunguliwa hapa. Malaika na kutuma pita kwa kila mtu. Yes. Wahudumu naomba mkae chonjo na wazee wa kanisa. Please kaeni chonjo. Leo ni ukombozi. Wengine ni msaada wa kanisa, lakini adui ameharibu uchumi ili wasisaidie kanisa. Wengine anapigwa vita na mume wake, lakini yeye ndio msaada wa hiyo familia ya mume wake. 1, 2, 3, achilia moto kila eneo. Yes, utaanza kuona moto ukipita kuteketeza huko. Kila madhabahu iliyojificha ndani ya mtu, uchawi uliojificha ndani ya mtu, majini, mna masikio. Yes, huyo binti, kuna binti anafunguliwa, kuna binti anafunguliwa. Wewe funga macho tu, omba. Yuko binti wamemtupia uchawi, wamemtupia uchawi. Wazongo, wazongo, ni uchawi umekaa ndani ya tumbo lake na ana shida ya tumbo, kumbe ni uchawi umetupwa. Wanamwachia sasa. Ndio, ndio, hii njia iwe wazi hapa, hii njia iwe wazi hapa. Wahudumu mtawanyike, maana leo mkono wa Mungu unatembea wenyewe huko. Na kuna mtu ametumiwa chini ili ndoa yake iharibike. Haelewani na mume wake, hawapatani, lakini kumbe ni jini la mafarakano. 1, 2, 3, kimbia, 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 kimbia chini, achia kila mahali, achia. Ndio ni siku ya ukombozi. Ewe chini, lazima utaachia. Na mtu akianguka, sadaka yake muishikilie, muikamatishe kwenye mkono wake. Nina maana kusema usitoe kwanza sadaka, nina maana nataka hiyo sadaka itengeneze moto na ukombozi kwako na familia yako. Yuko mtu huyo mwanamke amelia machozi sana, maisha yake yamekuwa ya machozi, anateseka, magonjwa yanamshambulia, lakini amedhulumiwa haki yake, haki yake, haki yake, haki yake. Yuko mama amenyang'anywa haki yake, haki yake kwenye familia alikoolewa, amenyang'anywa haki yake, ananyanyaswa, wamemnyang'anya haki, haki, haki.
Inapigwa. Hakuna namna majini yatakaa ndani ya watu tena. Na hesabu mpaka tatu. Nataka majini yote, mizimu yote ipige kelele na kuondoka. Yesu, utaona kwa mabinti na wababa na wababa. 1, 2, 3. Haya, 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 majini yote yanapigwa. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto ulao, ni moto ulao. Huyo jini aliyekamata uchumi kwenye familia, aliyekamata uchumi, watu wote ni masikini, achia uchumi wao haraka, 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 haraka. Enyi mizimu ya ukoo, enyi mizimu ya ukoo, lazima, yes, ndio, lazima, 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 lazima mwachie. Endelea kuomba tu. Yuko mtu, kuna nguvu na sauti inamwambia usitoe hiyo sadaka, usipeleke hayo majina. Iko sauti inamwambia usipeleke sadaka wala usipeleke majina. Tena huyo mtu ni Muislamu, ni Muislamu. Huyo mtu sio Mkristo. Ameandika majina na Mungu anataka wafungue kupitia huyu mtu aliyeandika majina. Lakini kuna sauti inamwambia usipeleke hayo majina. Enyi majini, enyi mizimu mnaozuia ukombozi. Yes. Mwachie binti. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Nasema mwachie binti. Leo, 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 leo. Kimbia, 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 haraka, kimbia. Mapepo yataingia kwako. Endelea kuomba. Ni ukombozi wa familia. Unaiona familia yako ilivyo na mateso. Hakuna aliyeendelea, wote ni. Nikisema omba ni kwamba uombe kweli. Kila ufalme wa giza kwenye hii familia, kwenye hii familia, mapepo na majini toka kwa hii familia. Natangaza ukombozi. Endelea kuomba tu. Naweza nisiweze kuwekea mkono kila mtu, lakini mkono wa Mungu upo. Ewe jini kwa huyu mtoto, toka, toka kwa jina la Yesu. Watu ambao ni msaada wa familia waliokamatwa, 1, 2, 3, toka! Achia huyu mtoto, achia maisha yao. Hizi familia lazima zikombolewe, lazima zikombolewe, lazima zikombolewe. Usafi na chini uchawi kwa huyu mtoto, kwa huyu binti, mmemfunga kila mahali, kila mahali, kila mahali. Ninavunja huo uchawi kwa moto, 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 teketea! Ndio, ninavunja huo uchawi, ninafungua hilo agano, hiyo madhabahu ya giza isimtese tena, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, hiyo nguvu ya giza, kuanzia leo, hiyo nguvu ya giza ninaipasua ndani yako, naipasua ndani yako, toka! Achia hizi familia. Natangaza ustawi wa hizi familia, natangaza ustawi wa hizi familia. Maroho yote yanayotesa watu wa hizi familia, maroho yote,
Yes.
ndio, ndio, nataka mkono wake, ndio, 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 kila Ufalme wa giza kwenye hii familia.
Yes.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, hizo roho zote zinakamatwa, zinakamatwa, zinakamatwa. Haya, toka, toka, toka! Achia maisha yake leo, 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 leo. Kila nguvu ya uchawi, nguvu ya uchawi kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, imalizike, imalizike, imalizike. Nguvu ya uchawi kwenye hizi familia, hizi familia, hizi familia. Giza, madhabahu za giza zinazoharibu watu kustawi, zinazozuia watu kufanikiwa, madhabahu za giza. Ndio nazungumza na madhabahu iliyozuia nyota yako, nyota yako, nyota yako, nyota yako, hiyo madhabahu iliyokurudisha nyuma, achia, achia, achia. Na tangu leo njia zako zifunguliwe, njia zako zifunguliwe, njia zako zifunguliwe kitaifa na kimataifa, njia zako zifunguliwe kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inayodili na hatua zako, na hatua zako, kila madhabahu ikuachilie, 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 kila madhabahu ikuachilie, kila madhabahu ikuachilie, kila madhabahu ikuachilie, inayodili na maisha yako, inayodili na familia yako, inayodili na watu wa kwenu, inayodili na ukoo wa kwako, kila madhabahu ivunjike, ivunjike. Ndio naongea na hiyo madhabahu kwako binti, huyo mchawi aliyekamata maisha yako, anayetaka uharibikiwe kabla ya kutimiza maono yako, huo uchawi uliotumwa ili uharibikiwe kabla ya kutimiza maono, ili ufanane na waliokwama kwenye familia. 1, 2, 3, naagiza moto kwenye hiyo madhabahu iliyoachilia mapepo ndani yako, ndani yako, ndani yako. Najua wana hasira, hawataki kukuachia kwa sababu wamekaa na wewe siku nyingi, lakini mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawanyang'anya maisha yako, na mnyang'anya huyo aliyemiliki maisha yako tangu ukiwa mchanga. Tangu ukiwa mchanga walikukamata ukiwa nje unatambaa, ukiwa mchanga wakakupa kitu ukatafuna ukameza. Toka huo uchawi, naachilia moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Uchawi uharibike ndani yake, uharibike ndani yake, ndani yake, kila mahali, kila mahali, kila mtu aliyemezeshwa vitu vya kichawi, aliyemezeshwa uchawi, wahudumu saidia, kila aliyemezeshwa uchawi, kila aliyemezeshwa uchawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaharibu huo ufalme, huo ufalme, huo ufalme, huo ufalme wa kichawi, huo ufalme wa kichawi. Leo, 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 kila kilichoingizwa kwenye tumbo lako kwa siri ninakivunja, ninakivunja. Kila ulichowekewa, ulichowekewa kwa siri, kwa siri, kwa siri, kwa siri, ili maisha yako yakwame kama walivyokwama wengine, ili maisha yako yakwame. 1, 2, 3, achia maisha yako leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichofanyika kwenye hizi familia, hizi familia, hizi familia, hizi familia, roho ya mateso kwako mama ikuachie leo kwa Jina la Yesu. Mateso, mateso, mateso ya magonjwa, toka, toka, pepo la magonjwa, toka, achia, toka, achia leo, na usimkalie huyu mtu tena kwa jina la Yesu. Tabia iliyotumwa kwako ili kukwamisha ya kipepo, ya kipepo, 1, 2, 3, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu inayopambana na maendeleo yako, ndani yako una maono ya kuwa mtu fulani, una tamanio ndani yako kufanya kitu cha tofauti kwenye familia, lakini vita iliyoko mbele yako sio ndogo. Wanaokupiga vita katika uchawi, wanaokushambulia, achia haraka. Ninamkomboa huyu binti leo. Hiyo madhabahu ya familia inayoshughulika naye, inayokwamisha huyu, lazima alete furaha kwenye familia yao, lazima alete kitu cha pekee kwenye familia.
Hiyo nguvu inayomzuia ipigwe, ipigwe, iachie maisha yake.
Iachie maisha yake, iachie maisha ya familia, maisha ya familia kwa jina la Yesu. Kila ngome inayopambana na wazaliwa wa hii familia, wa kike na wa kiume, hiyo ngome ninaifuata kwa damu ya Yesu, ninaifuata. Yes, inabomoka, inabomoka, inabomoka,
inabomoka, inabomoka. Achia wale ndugu zake, achia ukoo wao.
Yes, wanaondoka. Ile madhabahu iliyopewa sadaka zamani kwenye familia inavunjika. Hiyo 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 hiyo
hiyo inaanguka, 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 inawaachilia wote iliyowameza, wote iliyowameza, inawaachilia sasa.
Yes, kila mapepo yaliyokaa ndani yako kupitia madhabahu yanaondoka, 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 yanaondoka,
yanaondoka, yanaondoka, yanapigwa.
Lazima kuhakikisha hafanikiwi, hawi na amani, hawi na furaha kwa jina Yesu.
Toka!
Kwani amewakosea nini?
Toka!
Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, roho ya uchawi nazungumza nayo, nazungumza nayo. Mhudumu, pokea mtoto. Nazungumza na hiyo nguvu ya uchawi iliyotumwa kushughulikia maisha yako
kwenye hii familia. Toka, toka,
achia. Saidieni huyo mtu, mwombeni, mwombeni, msimwachie, mwombeni. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ima muombee huyu. Nyie hapa, shikaneni mikono, shikaneni mikono, shikaneni mikono. Alafu Jacob, unganisha mkono hapo kwa huyo mtoto. Nataka kuna nguvu ya Mungu na moto itapita kwa
moto upite kupitia mikono yao. Moto upite, moto upite, moto ufungue binti, ufungue mtoto, ufungue kila mwanafamilia aliyechaguliwa kukomboa familia.
Yes, kamata tu mkono, usimwachie. Huyo anayehudumiwa mwachieni, wengine kamateni mikono yenu. Unganisha mikono bado, unganisha mikono. Na ituma hiyo nguvu ya Mungu kupitia mikono, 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 mikono. Na hesabu mpaka 3.
Kila aliyekamatwa na mapepo
na mizimu, nataka ya mapepo yapaze sauti na yaondoke.
1, 2, 3. Haya, toka, achia maisha yao haraka.
Achia huyo binti, achia huyo binti, achia binti, achia maisha yake sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, achia maisha yake sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ni moto, naita moto, naita moto, naita moto. Achia maisha yake na familia yake, achia kwa jina la Yesu. Na yakomboa maisha yako binti, na vipawa vilivyowekwa ndani yako. Ana vipawa vingi, ana vipawa vingi.
1, 2, 3, toka, toka, achia, pigwa, nguvu za giza zikuachilie leo.
Leo kila ufalme wa giza, kila madhabahu ya giza ikuachilie, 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 ikuachilie popote walipokamata,
Toka.
na wasiteseke tena. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku ya leo, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kuiponya familia yangu, asante kuwaponya watu wa kwetu. Ninakushukuru Bwana, maana nitapokea shuhuda za matendo makuu kwa watu wa familia yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tulia, tulia. Baba, asante kwa uzima unaoachilia kwenye eneo hili, kwa mabinti walioko hapa. Asante kwa kitu unachokifanya kwa hawa watu. Mkono wake, shika mkono wake. Nina connect moto. Angalisha mikono mama hapo na huyo binti hapo. Nina connect nguvu ipitie mikono hii, ifungue kila kifungo kilichomfunga mtu cha kichawi. 1, 2, 3.
Toka.
Ufalme wa giza, ufalme wa giza, usitese tena maisha ya watu, usitese tena maisha. We pepo uliyejificha ndani ya ubinti, ana uchungu wa siku nyingi, aliumizwa, mapepo yamekaa ndani yake yanamshambulia. Ninaamuru sasa, enyi mapepo, ondoka kwenye moyo wake, hamtamsababishia magonjwa.
Toka.
Kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, tangu leo mimi na familia yangu tumefunguliwa, tumefunguliwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unaweza kumshangilia Yesu?